Maajabu mengine kwa mmiliki wa klabu ya Olympiacos lakini pia Nottingham Forest ya nchini Uingereza baada ya kupima tena virusi vya corona na baadaye kuwa na majibu tofauti na vile alivyokuwa awali. Mimi naitwa Eid Mula, karibu kwenye Sports Update ya SamMisago TV. Poshi la kutosha limetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakwambia jiongeze tukuongezee. E bwana, kutoka kwa raia wa Ugiriki mwenye umri wa miaka 52, namzungumzia Evangelos Marinakis. Huyu ni mmiliki wa klabu ya Nottingham Forest lakini pia klabu ya Olympiacos ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ugiriki inayofahamika kwa jina la Greek Super League. E bwana, mmiliki huyu Marinakis alithibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona baada ya Machi 10, 2020 kupimwa na kukutwa na ugonjwa huo wa COVID-19, lakini alikaa nyumbani kwa muda wa wiki mbili na kufuata ushauri wa madaktari na kuja kufahamika kuwa hana tena maambukizi ya virusi vya corona baada ya kufanya tena vipimo na kugundulika kuwa yuko negative corona virus na sio tena positive corona virus kama ambavyo alipima hapo awali. Marinakis amethibitisha hayo na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwashukuru wale wote ambao walikuwa wanamuombea kuhusiana na janga hili ambalo alilipata mmiliki huyu. Lakini pia inabidi ikumbuke kwamba Marinakis ni moja kati ya watu ambao walikuwepo katika mchezo dhidi ya Arsenal na Olympiacos ni moja kati ya klabu ambayo Marinakis anaimiliki, lakini pia alikuwa ameshikana mikono na baadhi ya wachezaji wa Arsenal, ikapelekea mpaka wachezaji wa Arsenal kutengwa na klabu yao kwa ajili ya vipimo zaidi, mpaka tukaja kufahamu kwamba Mikel Arteta naye pia alipata maambukizi ya virusi vya corona, lakini haijajulikana je, ni kushikwa kwa Marinakis au hakushikana kabisa, ilitokana na sababu nyingine hapo katika klabu ya Arsenal. Yote hayo ni kuhusiana na virusi hivi vya corona, lakini Marinakis alizungumza experience yake baada ya kukaa nyumbani kwa muda wa wiki mbili, siku 14 hizi, na kusema kwamba yeye alikuwa tu anaangalia TV, alikuwa anasikiliza mziki kwa muda mrefu huku akiwa ana stream kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii na kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye janga hili la virusi vya corona. Lakini hakuishia hapo, aliwashukuru wale wote ambao walimuombea, lakini na kushukuru uongozi mzima wa hospitali ya taifa nchini Ugiriki kwa kumfanya na kumpa ushauri mzuri mpaka sasa hivi kugundulika tena hana maambukizi ya virusi vya corona. Nilikusogezea story kumuhusu Callum Hudson-Odoi na hii ni story nyingine kumuhusu Evangelos Marinakis. Wote hawa walipata maambukizi ya virusi vya corona katika mwezi mmoja, ambapo Machi 13 alipata Hudson-Odoi huku Machi 10 alipata huyu Evangelos Marinakis. Bado ugonjwa huu unaendelea kuzua taharuki na maajabu ni kwamba watu wanazidi kupona na ikizingatiwa kwamba dawa bado haijapatikana. Je, kuna nini hapa mwanamichezo? Dondosha komenti yako. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV.